Irani ana makombora mengi, lakini kuna kombora ambalo limekuja kuwa a new challenge kwa Marekani, na kombora hili sio lingine, linajulikana kama KHEIBAR SHEKAN, kombora ambalo linaleta shida sana sana kwa Marekani na kuendelea kumfanya Marekani aendelee kufulia, hasa kwenye upande wa ulinzi, mifumo ya ulinzi. Kwa sababu tunakumbuka nimekuwa nikikwambia hapa mifumo ya ulinzi kama Patriot na THAAD, mifumo ambayo inatumia interceptors SM-3 na SM-6. Kwa hiyo hii mifumo sasa imeendelea kupata shida ni kwa sababu ya kombora la Irani. Maana Irani awamu hiyo sio ametumia ndege au sema ametumia meli kubwa kama zile aircraft carrier. Hapa tunaongelea kombora, ana makombora mengi, lakini tunaongelea kombora la KHEIBAR SHEKAN limekuwa ni tatizo kwa Marekani. Na kombora hili ni the way lilivyoweza kuundwa ama lilivyoweza kutengenezwa na Waajemi tayari wamesha li-upgrade. Na kombora hili lina uwezo kwanza wa kufanya manuva angani. Na manuva, napoongelea manuva ni kuwa lina uwezo wa kubadili uelekeo angani. Ukumbuke mifumo ya ulinzi imetengenezwa kwa ajili kwanza, huwa ina detect kwanza hatari inayokuja, inaanza kutrack inakoelekea, alafu ina predict itaenda kutua wapi. Kwa hiyo ni rahisi sasa kufyatua hizo interceptors kwenda kuzuia kombora linalokuja ama hatari inayokuja. Lakini ni kombora lenyewe sasa Waajemi walivyolitengeneza, yani wamelifanya limekuwa ni kombora ambalo lina uwezo wa kubadilisha mwelekeo angani, ile flight path angani, naweza kubadilisha mwelekeo. Kwa hiyo lilikuwa linaenda mahali fulani, let's say mfumo wa ulinzi ume detect kuwa linaenda kwenye point A, alafu lenyewe karibu na kufika kwenye point A likabadili mwelekeo angani. Kwa ndio maana unaona imekuwa ni shida kidogo kwa upande wa Marekani kuweza kuintercept. Hili ni kombora la KHEIBAR SHEKAN. Iran anachokifanya sio kingine isipokuwa tu ni kumfanya adui aishiwe na silaha, ndiyo maana yake. Na hili linapelekea kwa kufanya hivi Irani pia vile vile anaendelea kumsaidia Vladimir Putin, kwa sababu Marekani sasa alienda alichukua mpaka mifumo ya ulinzi iliyoko kwenye mataifa ya Ulaya kwenda kuintercept makombora ya Iran. Na sasa umeona kipigo kinachoendelea huko Ukraine. Zelensky analalamika akiomba kuwa anaomba Marekani pamoja na Ulaya wamsaidie kumpa mifumo ya ulinzi kwa sababu hali ni mbaya kwa upande wa Zelensky. Kwa hiyo anawaomba wamsaidie kumpa hii mifumo ya ulinzi, lakini watampaje mifumo ya ulinzi wakati hata wao pia Marekani mwenyewe ndio huyo ameishiwa hiyo mifumo ya ulinzi? Kwa hiyo hili kidogo linakuwa ni shida. Imembidi Marekani, kwa sababu naambiwa ameshatumia makombora ya aina mbalimbali. Ametumia makombora ya Tomahawks ambalo ndilo kombora la masafa marefu kwa Marekani, ni umbali wa kilomita kama 1500 mpaka 2500. Hii Tomahawk ametumia hayo makombora ya Tomahawks, lakini ameishiwa. Maana ukumbuke Donald Trump juzi hapa alikuwa anaiambia dunia kuwa hapana, tuna silaha za kuendelea kupigana, lakini sio kweli. Anaongea hivyo kama tu kujihami, lakini ukweli ni kuwa kwenye uwanja wa vita kunaongea taarifa nyingine, wakati yeye anatoa taarifa nyingine akiudanganya ulimwengu. Kwa hiyo ametumia makombora ya Tomahawk, ametumia makombora ya JASM, ametumia makombora ya PRR, ametumia makombora ya PRSM, ametumia na hizo SM-3 na SM-6 ambazo ni interceptors za mifumo ya ulinzi ya Patriot pamoja na THAAD, lakini ameendelea kufulia kwenye mifumo ya ulinzi. Nilikuambia kuhusiana na hizi interceptors SM-3 na SM-6 kwanza zinazotumika kwenye mifumo ya ulinzi ya Patriot, alikuwa nazo 2000 kabla vita havijaanza, lakini kwa sasa anazo zimebaki.
Zimebaki chini ya 1000. Na hizi interceptors za mifumo ya ulinzi ya THAAD alikuwa nazo kama 450, lakini sasa hivi ziko chini ya 250. Lakini kubwa ni nini? Ni kombora la Irani la KHEIBAR SHEKAN. Nimekuambia na makombora mengi, na makombora kama Fatah 1, Fatah 2, ana makombora kama Sejil, ana makombora kama Khorramshahr, Khorramshahr 4, ana makombora kama Keim dash 104, ana makombora yako aina hii. Lakini sasa kombora ambalo limekuwa hapa linamsumbua Marekani ni hili kombora la KHEIBAR SHEKAN. Kwanza kombora hili Wajemi wanachokifanya, wakilipiga wanalisindikizia na drones pembeni. Kwa hiyo inakuwa sasa lazima mifumo ya ulinzi iweze kuintercept hizo drones, kwa sababu huwezi ukajua wapi zinaenda kupiga. Nadhani mnakumbuka kipindi ambapo vita vilikuwa vinaendelea kati ya wakati vinaendelea hivi hivi vita vya Marekani na Irani, na Irani akawa anashambulia washirika wa Marekani ikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, na kuna kipindi ambapo Irani akapeleka maputo haya hizi balloon akapeleka zina mwanga ndani, lakini ikabidi sasa UAE waanze kuintercept. Maana ukipuuzia hayo maputo yenye mwanga ndani huwezi ukajua dude la ukweli linakuja saa ngapi. Hapo hapo ukiwa umesema ngoja nipuuzie, ngoja niachane na hii. Kwa hiyo ndio maana hii imekuwa ni kazi ngumu sana kwa upande wa Marekani, na Marekani hana tena cha kusema zaidi ya kutudanganya na kudanganya ulimwengu. Ndio hii nimekuambia leo, Donald Trump anajidai ameihurumia dunia, ameihurumia ulimwengu kwa sababu dunia inapitia kwenye anguko la uchumi. Kwa ameamua afanye majadiliano au ameamua kuingia kwenye meza ya mazungumzo na Irani kwa sababu ameihurumia dunia, anataka kuiokoa dunia. Ndio pale nikakwambia ili wewe uwe na huruma lazima kuna mtu fulani ambaye alianzisha hiyo vurugu, wewe ndio umeingia sasa kuja kufanya nini? Kuja kuokoa. Lakini kama tatizo lilitengeneza mwenyewe, unasemaje umetuhurumia? Kwani ndio maana mimi nikasema tushazoea sisi, tusha adapt. Kwa hiyo yeye apambane, sio kusema anaihurumia dunia, ni moto umezidi wa Wajemi. Moto wa Wajemi ni mkali. Walijua Wajemi ni kama mataifa mengine ambayo wamezoea na hizo playbook zao hizo za kuwa unapiga tu mara moja alafu naacha watu wanaandamana ndani ya taifa. Sasa asijue kuwa Irani wako well organized, na ndio maana mambo hayo hayajatokea kama jinsi walivyokuwa wamepanga. Kwa hiyo leo hii sasa siri zinatoka kuwa ni kombora hili la KHEIBAR SHEKAN, ambalo kombora hili ndilo limekuwa sasa ni hatari na ni tisho na lina uwezo wa kufanya manuva. Kama nilivyokuambia kuwa mifumo ya ulinzi yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya kupredict kuwa hatari hii inaelekea wapi, ndipo ile mifumo ya ulinzi iende kuintercept ile hatari mahali na kuelekea. Lakini imekuwa ni tofauti kwa upande wa ili kombora la KHEIBAR SHEKAN ambalo ndo kombora la Waajemi. Kwa hiyo kipigo bado kinaendelea na Marekani wameendelea kudanganya ulimwengu. Trump aliongea akasema tuna silaha za kutosha, lakini operation waliokuwa wameikusudia ya siku 14 kuilazimisha Iran ingie kwenye meza ya mazungumzo, kuweka ile maximum pressure ya kijeshi, lakini pia na yenyewe vile vile imeshindikana. Kwa kushindikana huko, basi mambo hayaendi kama jinsi ambavyo yalikuwa yamepangwa. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo hivyo, ndugu zanguni. Asanteni sana kuendelea kutufuatilia, endelea kuwapa taarifa zaidi na updates za kinachoendelea huko Mashariki ya Kati. Asanteni.